Muokota makopo alikuwa anaokota makopo akapita kwenye nyumba ya bosi mmoja. Yule bosi anadai kwenye kamera akamuona yeye, lakini anamfananisha, hana uhakika kama ni yeye. Kwa hiyo jamaa yule wakamvizia siku ya pili, akapita pale pale, wakamkamata, wakampeleka polisi. Wanataka kumpeleka mahakamani kwa sababu wanadai kwamba kuna wizi ulitokea pale kwenye nyumba ya yule bosi. Wakati mimi nimekwenda kwenye shughuli zangu nyingine tu, nikamuona pale, akaniangalia kwa uchungu sana, akaniambia mchungaji, kumbe ananijua, mchungaji APM. Akaninyoshea mkono, nikamwambia kwema, naomba uniombee. Nikamsogelea. Nilipomsogelea akaniambia, mchungaji, mimi sio mwizi, sijaiba, mimi ni mwokota makopo, ila nina familia, nina mke na watoto, lakini tu mtu kaamua tu kuniadhibu kwa kunifananisha kwenye kamera. Mi kila siku napita huu mtaa, sijawahi kuiba. Akanielezea storia yake yote kwamba ana familia, anasomesha na mama yake anaumwa, nyumba anayokaa ni mtihani, lakini anaokota makopo, akirudi ndo baba. Wewe nenda benki, wengine wanaokota makopo ndo wanaitwa baba. Mimi nikamwambia ndakuwekea dhamana, nikamwekea dhamana. Nashukuru Mungu tumepambana, leo ametoka salama. Watu wa Mungu, tuwe wema, tuwe wema. Tumefuatilia, imejulikana kwamba alikuwa amesingiziwa, hakuwa yeye. Isiwe kuokota makopo ndio ikawa kesi. Sio kila anaokota makopo ni mwizi, si kila anayetembea usiku ni mwizi, si kila aliyeshika kiroba ni mwizi. Huyo muokota makopo ana baba. Nimekwenda mpaka nyumbani kwake na nimempa mtaji wa kutosha tu, yeye na familia yake, ana watoto.